Wadada Center.
Nguzo ya familia.
Mbona wengine sura zao kama zina huzuni? Kuna mwenye changamoto yoyote? Haya, kama ilivyo ada, tunaendelea na trainings zetu. Naamini wengi mmeshafanya training kwa muda mrefu sasa, wengine tayari wameshatoka kazini, wana uzoefu, si ndio? Kwa hiyo kabla hatujaanza kusoma session ya leo ambayo inahusiana na customer care, nitahitaji kujua mtu mmoja tuambie majukumu yetu ya nyumbani ni yapi na yapi na yapi, kwa sababu naamini ni vipindi ambavyo tumejifunza mara kwa mara. Kwa hiyo tumpate mtu mmoja atakayetuambia majukumu ya nyumbani ambayo tunatakiwa kwenda kuyafanya tumeyagawanya kwenye maeneo yapi, afu atutajie.
Majukumu ya nyumbani yanajumuisha malezi bora, mapishi bora na usafi bora.
Tumpigie makofi. Yeye hajajibu tu, lakini ameongeza bora mbele yake. Yaani tuna usafi, mapishi na malezi. Lakini kwetu sisi Wadada Center ni usafi bora, mapishi bora na malezi bora. Sasa hayo ni maeneo makubwa matatu ambayo yamekava majukumu ya nyumbani, na tumekuwa mara nyingi tunajikita kwenye kuyatimiza hayo majukumu kwenye engo hizo zote tatu. Na tumeona watu wengi sana wakifanya vizuri kwenye hayo maeneo matatu, lakini kuna swala zima ambalo lipo kwenye mtaala wetu. Huu ndio mtaala wetu ambao kwa sasa hivi tunautumia katika kuwaelimisha wadada, na maanisha wasaidizi wa kazi za ndani, ili kuwabadilisha kuanzia mindsets zao, kuwatengeneza katika ubora wa kutimiza majukumu yao, lakini pia kuwatengeneza kwenye hili eneo la customer care ambalo watu wengi sana wanadhani sio moja kati ya kitu cha muhimu kwa dada ambaye ni anafanya kazi nyumbani kwa mtu. Sawa? Kwa hiyo customer care ni ile namna ya kumhudumia mteja wako vizuri, ambayo hii watu wengi wanaifanyia kazi ama wanaitekeleza kwenye baadhi ya maeneo, kama ukienda mgawani, ukienda hotel, restaurant, ukienda sehemu kupata vinywaji, unaona, ukienda kwenye maduka, unaona kuna wale watu ambao watakuja pale, watakuuliza, watakwambia karibu, unahitaji nini, si ndio? Au ngoja, watu wengi hapa tumewahi kwenda kula kwenye migahawa ama kwenye restaurant, si ndio? Ukifika kwenye restaurant nini unafanya? Devota tuambie. Ukifika kwenye restaurant yani nini kinachotokea pale? Devota, chukua mic.
Ukifika kwenye restaurant kwanza unakaribishwa vizuri.
Nakaribishwa vizuri.
Unaambiwa huduma zinazotolewa pale, then wewe ndio unachagua nini unataka.
Alafu baada ya kuchagua,
Unahudumiwa.
kwa hiyo unahudumiwa kwenye kile unachofanyaje? Unachohitaji. Amejibu vizuri sana, na hiyo ni kwa kila mmoja, si ndio? Kwa wote ambao mmewahi kwenda kula kwenye mgahawa, kwenye hotel, kwenye restaurant, mnaona ukifika utakaribishwa tena vizuri kwa maneno mazuri sana. Baada ya kukaribishwa utaulizwa unahitaji nini, au atakwambia sisi tuna huduma hii na hii na hii na hii. Unachagua kile unachokihitaji na unahudumiwa kulingana na kile unachofanyaje. Hiyo ndo tunayoita customer care, ambayo kwa dada wa kazi ni ya muhimu sana hata kuliko kwa wale ambao wanafanya kazi kwenye migahawa, kwa sababu mgahawani mteja wake anakuja akitumia sana muda mrefu, ni masaa mawili matatu, lakini mostly watu wanakaa nusu saa, saa moja wanaondoka, unaona. Lakini kwako wewe dada wa kazi, mteja wako ni nani? Ni mwajiri wako, ni mabosi zako, ni watoto wa waajiri ambao na wenyewe pia ni mabosi zako. Hao ndio wateja wako wa kila siku. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anatakiwa amhudumie vizuri mteja wake, basi ni dada wa kazi za ndani, kwa sababu ni mtu ambaye anakaa na wateja wake kila siku. Sawa? Kwa hiyo ni lazima kwanza ujue mteja wako anahitaji nini. Dada Devota ametuambia huwezi ukahudumiwa kwenye restaurant, yani umefika ukakaa then mtu akakuletea pale chakula. Je, kama ulikuwa unahitaji chakula, ulikuwa unahitaji tu kupata kinywaji then uondoke? Ama je, kama unahitaji wali akakuletea ugali? Yaani ni kitu ambacho kwanza hakiwezekani wewe kuja tu kuhudumiwa bila kusikilizwa, si ndio? Hiyo yote ndio package inayotengeneza kitu kinachoitwa customer care, ambayo ndio somo letu la siku ya leo.
Sawa? Kwa hiyo customer care kwa dada wa kazi za ndani ni muhimu sana. Kama nilivyowaambia, ni muhimu sana kwa sababu kwanza wewe unapata muda mwingi wa kuwa na mteja wako kuliko wale wengine ambao watamhudumia mteja tu one time then ataondoka. Unaweza hata usikutane naye tena ama ukakutana naye mara chache sana, si ndio? Au mara moja kwa mwezi, ama ukakutana naye mara moja kwa mwaka, ama mara mbili, ama usikutane naye kabisa. Yaani amepita tu, ni mgeni ile eneo, amekuja kula then ameondoka, ama amepita amekuja kununua kitu kwenye duka lako then ameondoka. Lakini kwako wewe mteja wako uko naye kila siku, morning to night, kila siku upo na mteja wako. Sawa? Yeah. Kwa hiyo nasema hii sio tu kiutendaji kazi, lakini pia ni jinsi ambavyo unahusiana na mwajiri wako. Yaani kuhusiana huku kunatakiwa kuwe ni kuhusiana kikazi, lakini sijui mnanielewa. Yaani unatakiwa uwe na ile customer care kwa mwajiri wako, lakini ambayo inahusu, imejikita kwenye namna ya kumhudumia. Yaani wewe kama dada wa kazi una jukumu la kukaa na kutafakari kila siku uongeze kitu kipya cha namna gani bosi wangu atafurahi, namna gani mwajiri wangu atafurahi nikimhudumia. Sawa? Kwa mfano, bosi wako ametoka kazini, umeenda umemfungulia geti. Wewe umemfungulia tu geti mwenzetu, hata salamu hakuna, minuno. Kila siku sura yako ni imekaza, yani ucheki, uongei na yeyote, hufanyaje? Sawa, akiingia ndani kwake umefanya usafi, sawa, akiingia ndani kwake umepika, lakini huongei na mtu, humchangamkii mteja wako, unasahau kwamba yule ni mteja wako. Akitoka kazini, jamani, si kuna namna nzuri ya kumpokea mtu eti? Yule ni mteja wako. Tushasema mteja kitu cha kwanza kinachofanyika ni kufanyaje? Kumpokea na kumkaribisha. Kuna baadhi ya maeneo tunaenda mpaka mtu unabebewa pochi ukifika. Hamjai kuona? Mteja anakuja pale na pochi, kabebewa pochi. Hayo yote ni yale namna ya kutafuta namna ya kuhusiana. Ndiko huku ndiko kuhusiana tunakokutafuta sisi Wadada Center. Kuhusiana kwingine hapana, lakini kuhusiana kwenye namna ya customer care, kwenye namna ya kutoa huduma bora, huko ndiko kuhusiana tunakokutaka sisi Wadada Center. Sawa? Sasa hapa kuna maarifa ya kuongeza katika mtaala wetu kuhusiana na customer care kwa dada wa kazi za ndani. Kama nilivyowaambia, huu ni mtaala ambao unatumika kumuongezea dada thamani, kukupa wewe thamani ya juu zaidi. Wazungu wanaita ku add value. Kama ulikuwa traditional dada, ukipata huu mtaala wetu ukausoma, lakini pia ukaufanyia kazi, unapanda level. Utatoka kutoka traditional utaenda kwenda smart. Kutoka smart utaenda kwenda professional. Lakini kwa level yoyote ile ni lazima uwe unajua hii sekta hii ya customer care, ambayo mkurugenzi wetu ameona kuna haja kubwa kulingana na uzoefu ambao tayari tumekuwa nao zaidi ya miaka 10 sasa. Tukaona hii ni moja kati ya vitu very crucial kwenye issue ya kazi za ndani. Yaani ni kitu cha muhimu sana ambacho kinatakiwa dada awe anaufahamu nacho, anakifahamu. Sisi tunaelewana? Yani ni kitu ambacho ni lazima uwe nacho. Yaani hakihusiani na kufanya usafi, sijui kupika, sijui malezi, no. Lakini sasa kuna hii inaitwa namna gani, yani unavyofanya usafi, namna gani unafanya huo usafi, namna ambavyo una deliver, namna ambavyo unatoa hiyo huduma, ile namna ya kutoa huduma. Kwa sababu hata wewe mwenyewe ukienda hotelini, alafu ukafika mteja akaja pale mhudumu amenuna akakwambia nikuletee nini? Sidhani kama utajisikia vizuri. Haya, ukamjibu labda anahitaji kula wali nyama. Akaja pale tu amekuwekea, alafu akaondoka zake. Alafu akarudi anachukua tu vyombo nilipe. Yaani wewe kuna namna tu wewe mwenyewe utaona kwamba hujatendewa haki. Ulichokipata umekipata, si ndio? Si ulikuwa unahitaji wali nyama? Si amekupa wali nyama? Lakini namna ambavyo yeye amekupa ule wali nyama sivyo ambavyo wewe ulikuwa pengine unatamani upate hiyo huduma. Kumbe kuna zaidi ya nini? Ya wali nyama. Ndio ninachojitahidi kukuambia hapa kwamba kuna zaidi ya malezi, kuna zaidi ya usafi, kuna zaidi ya mapishi. Sawa, utapika, lakini namna gani ambavyo wewe unaenda kuitoa hiyo huduma ya mapishi nyumbani kwa mwajiri wako? Namna gani unamhudumia pale mezani anapokuja kula jioni au asubuhi au mchana? Namna gani ambavyo wewe unamfanyia vizuri usafi kwenye nyumba yake? Kwa sababu unafanya tu usafi, umenuna, unasemeshwa, unajibu shoti ama hujibu ama humuongei na mtu yoyote, lakini uko busy unafanya usafi. Of course unatimiza majukumu yako, lakini bosi wako hahitaji mtu ambaye anakuja kumnunia kwake kama vile unataka kulipua bomu. Sawa? Kwa hiyo customer care hii ni ya muhimu sana. Sasa kwenye hii customer care kulingana na mtaala wetu tumegawanya kwenye maeneo makubwa matatu. Tutaiongelea kwenye maeneo matatu. Namba 1 ni mawasiliano yenye heshima na ufanisi. Sawa?
Kuna utatuzi wa matatizo na kujifunza, hiyo ni namba 2. Lakini namba 3 ni kuwa mtaalamu. Kwa hiyo hapa kwenye mawasiliano ya heshima na ufanisi kuna kutumia lugha chanya. Yaani hakikisha kwenye namna sasa ambavyo unaitoa hiyo huduma yako kuna matumizi ya lugha. Na hiyo lugha tu sio lugha, lakini ni lugha chanya, lugha ya kujenga, lugha fulani hivi ambayo imekaa katika hali ya nidhamu, katika hali ya kumfanya mtu ajisikie vizuri kwamba sasa napata. Unajua kuna muda mwingine unaweza kupika chakula, makosa si yapo jamani. Sikio umepika chakula kijakuwa vile ambavyo bosi wako anataka, lakini tu namna ambavyo utaipeleka hicho chakula, namna ambavyo utaenda kumwambia hata bosi kwamba leo nimekupikia bosi au madam, mama saa, lakini kidogo nimechemka sehemu fulani, au karibu bosi, ila leo sijafanya vizuri kwenye eneo fulani na fulani na fulani. Yaani kuna namna hata mtu hata kama atakula anaweza asikipende kile chakula, lakini akapenda namna ambavyo umempatia ile huduma. Sisi tunaelewana? Lakini pia vile vile unaweza kupika chakula kizuri sana ila asikipende, ama akakipenda chakula kwa sababu ni kizuri, ila ukamuondoa kabisa kwenye mfumo kwa sababu tu ya namna ambavyo umemhudumia. Yaani unaweza kumsababisha hata akashindwa hata kuanza kusikiliza ladha ya chakula chako kwa sababu tu ya namna ambavyo wewe umemhudumia kile chakula. Sijui kama kuna mtu ambaye ananielewa hata kidogo. Unanielewa vizuri? Yaani kwamba kuna namna ya kutumia lugha nzuri. Naambia daima tumia lugha chanya na yenye heshima. Epuka kulalamika. Kwa sababu katika kulalamika hakuna kujenga. Lakini utakapokuja na solution, suluhisho, angalau yani usimlalamikie bosi wako hata kama kuna namna ambavyo unaona kuna kitu hakipo sawa ambacho kinakugharimu wewe usifanye vizuri majukumu yako. Sasa customer care inakusaidia wewe, yani ukishakuwa sasa na customer care inakusaidia wewe kujua kwamba mimi sipaswi kulalamika, natakiwa tu niende kuiaddress hii issue vizuri kwa mwajiri wangu. Kwa hiyo ni swala la kumfuata, samahani madam, tulikuwa tumefanya stock ya vyakula, lakini naona kwenye zile nyanya tulizozinunua tulinunua nyingi, lakini nyingi sana zinaoza, nadhani hazikuwa sawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tukanunue nyanya zingine kwa sababu zile tu nimeshazitupa. Unaona? Yaani kuna namna fulani hivi kitu kimeharibika, ilikuwa ni changamoto, lakini haujaenda kupeleka malalamiko, wewe umeenda kupeleka suluhisho. Umetumia lugha chanya kwenda kumwambia nini bosi wako. Lakini kuna yetu wewe umekaa, mbona nyanya, mbona sioni nyanya, mbona chakula kina nyanya chache, bosi wako anakuuliza. Kwanza kabisa hilo tu ni tatizo kwa sababu haukuwa na ile customer care ya kusema kwamba unaenda kumapproach mteja wako. Lakini wewe sasa unauliza, unasema zile nyanya si zilioza, ulienda kununua nyingi afu zikawa zimeoza. Mimi hapo sihusiki. Unajua kuna namna ambayo hata yani mwenyewe anasikia hasira, yani unamsababisha anakasirika. Mwisho wa siku mteja wako anashindwa kuridhika na huduma ambayo unampatia. Lakini kama ungemfuata kistaarabu, samahani madam, kuna shida hii na hii na hii, ila tunaweza tukafanya hivi na hivi, ama siku nyingine madam ulikuwa unatunza hivi vitu vyako, lakini mimi nashauri tutunze hivi. Unaona? Yaani ataona sio kama umempangia nyumbani kwake, wala sio kwamba umemlalamikia, hapana. Ni kwamba umeona kuna issue, wewe umekuja na suluhisho. Ni nani atakayeweza kumkataa ama kumkasirikia ama kumjibu vibaya mtu ambaye anakuwa na hiyo customer care nzuri kiasi hicho? Nani? Hayupo. Yaani huyo labda kama ana matatizo yake binafsi, lakini hayupo. Kwa hiyo hakikisha unatumia njia tulivu katika kutatua changamoto unazokumbana nazo kazini kwako. Hiyo pia ni moja ya customer care skills. Sawa? Lakini pia sikiliza na uelewe. Yaani kitu kingine cha muhimu kwenye customer care ni kuwa msikivu. Wanaita pay attention. Yaani kuna ile namna fulani tu hata namna ambavyo wanasema facial expression, eh? Namna ambavyo unakuwa unamwangalia mtu muda anakupa maelekezo. Anaona kabisa huyu mtu kweli ameamua kunizingatia. Lakini kuna muda mwingine mtu mwingine unasemeshwa, yani wewe uko busy na mambo yako, yani hujali, unaona? Lakini customer care inamtaka mtu unapopewa maelekezo usikilize kwa makini na uhakikishe umefanyaje? Umeelewa. Kama haujaelewa unafanya nini? Unafanyaje? Unauliza. Hebu mpatie Sara pale anijibu. Kwa sababu watu wengine kama vile mna njaa sana, sijui mmechoka. Ehe, Sara, mtu kama umeambiwa kitu na mteja wako na bosi wako na mwajiri wako hujamuelewa, unataka kufanyaje? Unataka ili uhakikishe kwamba umefanyaje? Umeelewa. Kwa hiyo unasikiliza na unaelewa. Sasa sikiliza kwa makini maelekezo ya mwajiri wako na uhakikishe umeelewa. Ikiwa kuna kitu haujaelewa, uliza maswali kwa heshima. Kwa hiyo ikitokea kuna sehemu ambayo hujaielewa, unatakiwa uulize maswali, lakini ni kwa nini? Ni kwa heshima. Yaani kuna namna ya kuuliza swali. Sawa?
Sio tu unauliza swali sawa, hujaelewa, mimi hapo sijaelewa. Hebu mimi hapo, yani kuna namna fulani ambavyo utakuwa ukireact inamsababisha mtu ajisikie vibaya au aone kama vile umemdharau, kumbe pengine haukuwa na hiyo intention. Ni hii customer care ndio ulikuwa uifanyaje, uijui au haujui kama ina umuhimu kwenye hizi kazi za ndani. Kwa hiyo kuna namna nzuri ya kuuliza swali, samahani madam, hapo sijakuelewa, naomba urudie. Au samahani madam, hapo umesema hivi na hivi na hivi, alafu nifanyaje tena? Yaani kuna namna fulani ukiuliza kitu mtu mwenyewe anajifeel kwamba hata kurudia sio shida. Sawa? Ehe, lakini pia kuna kutoa taarifa. Kumbuka wewe mteja wako unakaa naye kila siku. Kwa hiyo kama kuna issue yoyote, yani kutoa taarifa mapema ni kitu cha muhimu sana. Usisubiri kuna kitu ambacho kimeharibika nyumbani, wewe unasubiri aje, ama hata kama asipouliza na wewe useme. Unakuta kuna chupa ulivunjaga huko, chupa ya watu ya thamani, au hata kama sio ya mamilioni, lakini yeye amenunua kwa gharama yake. Ama kuna kitu chake tu, kifaa chake cha muhimu amekiweka ndani kwake, ni cha muhimu kwake of course, ndio maana amekifanyaje? Amekiweka. Kama kuna changamoto kwenye hivyo vifaa au kuna changamoto kwa mtoto ambaye unamlea, toa taarifa mapema. Hiyo pia ni moja ya kuonyesha kwamba unajali, ni customer care, kwamba samahani madam, kuna changamoto hii na hii na hii na hii na hii. Sawa? Kwa hiyo hata mtu kama hayupo au hata kama yupo hapo nyumbani, si anaona kabisa kama huyu kumbe anajali vitu vyangu, ndio maana kilivyoharibika amekuja kutoa taarifa. Sawa? Au kwamba kuna mtu amekuja pale nyumbani umuelewi, lazima utoe taarifa kwamba samahani madam, kuna mtu amekuja hapa mimi simuelewi, ama unamtegemea mgeni. Yaani kuna namna fulani tu wewe namna ambavyo unaitoa hiyo taarifa kwa mteja wako, yeye mwenyewe anajisikia kwamba yes, nina mtu ambaye anafanyaje? Anajali. Sisi tuna wateja ambao wanakuambia sio kwamba hata huyu dada anapika vizuri, hapana, lakini napenda tu attitude yake. Yaani sio kama mdada anajua kufanya usafi sana, hapana, lakini napenda tu ambavyo yeye ana react, napenda tabia yake, yani hiyo ya heshima, hiyo tabia yake, hiyo attitude yake ya kupenda kujifunza. Mimi ndio inanisababisha mimi inivutie kwa huyu dada. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hakikisha unatoa taarifa. Na sio lazima taarifa hiyo ya changamoto tu, no. Hata kama kuna kitu ambacho umekifikiria unahitaji kukifanya, toa taarifa ya hicho kitu. Ama kuna kitu ambacho ulipewa maagizo nacho umeshakifanya, umekikamilisha, unamwambia madam, samahani, ulinipa maagizo haya na haya na haya, mimi nimeshayakamilisha kwa kiwango hiki, labda kwa kiasi fulani bado, au kwa kiasi fulani nimemaliza. Unaona? Kwa hiyo ni taarifa fulani ambayo inaendelea kumpa mtu kuona kwamba huyu mtu anajali. Yaani hii customer service inatakiwa tu tujue kwamba wewe muonyeshe bosi wako kwamba unajali vitu vyake, unajali majukumu yake. Kama ana watoto, unajali watoto wake. Nyumba yake, unaijali nyumba yake, kwa sababu si ndio majukumu yako? Tumesema majukumu yetu ni malezi, usafi na mapishi. Muonyeshe kwamba unajali. Umeona bomba limeharibika, samahani madam, hili bomba limeharibika, maji yanamwagika. Kwa hiyo mnaomba tumuite tu fundi arekebishe. Sio unaona bomba la watu limeharibika kwa sababu sio wewe unalipia, atajua bana mwenyewe, acha tu maji yamwagike. Huko ni kutokujali, ni kukosa customer care skills. Sawa? Kwa hiyo onyesha kule kujali ndiko tunakokutaka sisi, ndio kunakuonyesha kwamba wewe una customer care skills. Kwa sababu si kuna watu wanafanya kazi vizuri, lakini baadaye mabosi zao wanawachoka, wanaondoa, wanawarudisha kituoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya customer care hawana, kwa sababu ya negative attitudes. Wewe kuwa mjuaji sana huko pia ni kukosa customer care skills. Ni lazima ukubali kuwa chini, lazima ujue kwamba wewe ni nani. Yaani ukishajua wewe ni nani tu basi. Ambayo kujua wewe ni nani ni part ya kwanza kabisa ya hii lesson yetu, ya huu mtaala wetu kwenye mindset. Nijue tu kwamba mimi ni mfanyakazi na nina bosi wangu. Sawa? Yaani ukishajua tu hivyo umemaliza. Itakuwa rahisi sana wewe kwenye kuapply hizi customer service. Sehemu ya pili kwenye customer service ni utatuzi wa matatizo na kujifunza. Customer service kwa wadada wa kazi, ya kwanza ni, I mean kwenye hii utatuzi na matatizo ya kujifunza, cha kwanza ni kukubali makosa. Usiwe mbishi, umekosea, ukaambiwa umekosea. Hebu kubali. Yaani kwanza tu kukubali kwamba ndio madam hapo nimekosea. Samahani madam hapo kweli nimekosea, sitarudia tena. Ama nimekosea, nimejifunza, sasa hivi nitafanya vizuri. Ile tu kukubali kosa lako, sio tena unaambiwa kwamba wewe mbona mtoto leo anasema hujamlisha mara tatu, umemlisha tu mara mbili. Unasema hapana, mimi nilimlisha, yeye ndo alikuwa hataki.
Na wakati kweli mtoto umemlisha mara mbili na unajua, ila wewe umeamua tu kukataa, unakataa tu, yani umeamua tu kubisha tu.